Ni tarehe 14 ya mwezi wa pili 2022, Mahaba Ndindindi ndani ya Mlimani City. Kuna moja ya show ambayo kubwa imekuja kufanyika hapa. Zuchu leo ana tukio lake kubwa, kama unavyoona setup zinazidi kuendelea. Mimi kama Vida Mswahili nimekuja hapa nia ni lengo moja tu, kufahamu kwamba yaliyomo yamo, gharama zimegharimu kiasi gani. Je, unafahamu kwamba haya maua yamegharimu kiasi gani? Basi kama kumshinda go, tukawasikilize mafundi wenyewe wanatujuza mpango mzima. Kutana na mwanangu hapa bwana, mambo vipi?
Fresh good.
Unafahamika kama nani mwanangu?
Ah, mwanangu nafahamika kama Rashidi yani.
Rashidi, wewe ndo umeshughulika kulitengeneza hili kopa hapa kwa kutumia maua tu.
Yeah. Ndio. Sana.
Je, yamegharimu kiasi gani haya?
Ah, isia gharama yake ni kubwa sana yani. Kubwa sana. Yaani ukiangalia unaweza ukaona nafika hata kwenye 500,000 600,000 yani.
500,000, 600,000.
Yani hivyo yani.
Mchongo wa kudesign kama hivi nani alikupa?
Ah, mchongo kama huu waga yani bosi mwenyewe. Ya, akishasema tu bwana nataka hivi iwe hivi basi sisi wenyewe tunaelewa yani.
Dili ni Mondi mwenyewe aliwacheki nyinyi ama kuna mtu alikuja badala ya Mondi?
Biri ni mwenyewe kwa sababu waga tunafanya naye kazi sana. Sio mara moja yani sana tu.
Okay.
Kwa hiyo usilo ni mwenyewe yani.
Katika madili yote ambayo mmeweza kufanya labda na Diamond Platnumz, ni leo kati ya dili hili na madili mengine yaliyopita, dili lipi ambalo lina mtonyo mwingi sana?
Ndio. Hiyo bwana, hiyo changamoto lakini hii imekuwa ni noma sana. Noma sana. Yani tunawasihi watu wote nini, mida ikifika wote wasogee hapa.
Sawa sawa.
Ya, kuna surprise za kutosha.
Okay, watu wanasema kwamba kwenye vitu ambavyo vinafanyika changamoto hazikosekani. Ni changamoto gani ambazo labda mmeweza kukutana nazo siku ya leo katika setup yenu?
Ndio. Hapa ndugu yangu changamoto yani kama unajipanga changamoto ni kawaida kwenye kazi zetu hizi. Lakini zote ni kawaida.
Yote ni kawaida.
Kawaida.
Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Haina noma. Unafahamika kama bwana nani?
Hapa mimi nafahamika kama Rashidi Floristi.
Rashidi. Alikuwa anaitwa Rashidi, ndo mtaalamu ambaye unavyoona bwana amedesign, lakini bado watu wanaendelea kuchomeka chomeka. Hivi kwa nini mmeamua kuweka maua mekundu na meupe?
Kutokana na siku yenyewe, siku maalumu, siku pendwa, tukaamua tukiweka vitu kama hivi nafikiri watu watavifurahia zaidi. Kwa hiyo hivyo yani.
Kuna watu wanasema kwamba msimu kama huu maua kama haya kupatikana na kuwepo nadra sana kwa sababu watu wengi wanakuwa wanayanunua. Kwako wewe hakupata changamoto ya kuyapata haya?
Changamoto ipo kutokana na maua yenyewe kwanza ni ghali sana kuyapata kutokana na anapotokea ni mbali sana mpaka kufika hapa.
Okay.
Kwa hiyo lazima ujipange na utoe oda mapema ili mradi uweze kupata mzigo kwa wakati.
Sawa sawa.
Hivyo tu bosi.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa timu yako.
Asante sana.
Bwana ni Rashidi, lakini bado setup zinazidi kuendelea kama unavyoona sasa hivi watu wanaweka bango bwana la Zuhura bidada Zuchu, bango lake ndo linawekwa hapo, na tunataka tufahamu hili bango limetumia thamani ya bei gani. Bango moja kali kubwa. Je, unataka kufahamu labda ilikuwaje, picha zilipigwaje, nini na nini, na imetumia gharama kiasi gani hili bango? Leo utafahamu vitu vyote kupitia mimi Vida Mswahili, niko hapa kipande cha Mlimani City kukufahamisha yale yote ambayo yanaendelea. Mahaba Ndindindi kilele chake ndo kimefikia siku ya leo tarehe 14 ya mwezi wa pili 2022. Una nini la kuniambia? Usisahau kusubscribe kule YouTube, lakini dondosha comment yako kama una lolote la kutuambia kuhusiana na siku ya leo ya Mahaba Ndindindi. Haba lako nalipeleka kwa nani? Huba lako nalipeleka kwa nani? Mimi upendo wangu bwana nimeshampatia mwanangu kabisa, uzao wangu wa kwanza. Sasa sijafahamu wewe upendo wako umempelekea nani, ila nataka nikazame ndani nikaangalie setup kali. Bwana, bado tuko Mlimani City na tunaendelea kuzungumza na watu ambao wanashughulika na kufanya setup katika show hii ya bidada Zuchu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Cipriano River.
Sipiano.
Cipriano River.
Sipiano Liva.
Yeah.
Bwana Sipiano, nimeona hapa wewe ulikuwa unagonga gonga. Hii ni nini kwa mtu asiyefahamu?
Hii ni marine board. Ile imetengenezwa kwa, yani imechongwa tu herufi yani mahaba. Yani neno mahaba.
Hii imeandikwa mahaba.
Yeah.
Okay. Ni wewe ambaye umehusika kuchonga ama kuna watu wamechonga au umehusika tu kwenye harakati za kuipanga?
Mimi ndo designer mwenyewe yani. Yaani unyama wote ndo huo yani.
Imegharimu siku ngapi ya kuchonga bodi kama hii, yani kukamilika mpaka haba?
Hiyo nusu saa tu.
Nusu saa.
Nusu saa tu. Sababu hiyo ni mashine sio mkono.
Na okay, na gharama zake labda kiasi gani?
Gharama zake sasa hapo inategemea unataka neno gani, kama hilo au ni inategemea mwenyewe unahitaji nini.
Neno kama hili haba, yani na kopa lake bei gani?
Kama hiyo nafika kama 100,000.
100,000 tu. Naona huku mengine kuna makopa mengine.
Yaani hiyo unaona hiyo ndio hii yani. Kwa hiyo hii inakuja nakamilisha hii ndio inapatikana kitu kimoja.
Yani Sawa sawa. Labda changamoto ambazo labda umekutana nazo katika kazi hii ni changamoto gani?
Kwenye kazi hatuwezi kusema changamoto kwa sababu kazi ni kazi. Kazi huwezi kusema changamoto.
Sawa sawa.
Kazi ni kitu ulichokichagua mwenyewe ukifanya unachokipenda yani. Huwezi sidhani kama kuna changamoto kwenye kazi. Kwa sababu ni majukumu yetu.
Okay. Sawa sawa. Ni mara yako ya kwanza kufanya kazi na Wasafi au hii ni mara yako ya ngapi?
Kazi nyingi tunapiga video set, tunapiga hizi kazi nyingi.
Okay.
Yaani mara nyingi.
Katika dili hili na madili yaliyopita, dili lipi ambalo limeleta mtonyo mwingi sana?
Mtonyo, mtonyo, mtonyo tu. Hata hili mtonyo mkubwa, lakini madili mengi tulipiga ile ya tulipigaga ile ya bidei hapa ya ilikuwa na Tanasha ile, unakumbuka kitambo ilipiga mtonyo mkubwa, hii yenyewe mtonyo mkubwa.
Yeah. Mtonyo wa kutosha.
Mtonyo wa kutosha.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Pamoja.
Bwana, pamoja sana. Huyo ndo mtaalamu bwana, amehusika kuchonga chonga bodi kama unavyoziona na amekuelezea sasa hivi, amesema anaelekea ndani kwenda kukamilisha setup ya ndani. Sisi kama Bona TV tuko hapa mida hii mpaka mida ya usiku kukufahamisha yale yote ambayo yanaendelea kipande hiki. Ni Tevida Mswahili, nyuma ya kamera yuko director Aaron. Tunaingia ndani kwenda kutazama setup ya ndani. Hii ni setup ya nje tu, usiondoke. Come.